Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala rasulillah sallallahu alaihi wasallam. Amma baad, tukizungumzia maudhui ya kusujudu. Asujud jambo kubwa sana, jambo muhimu sana asujud. Leo kaa uzingatie yule sahaba alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, as'aluka murafaqatak fil janna, ewe ya Rasulullah, nataka kuwa pamoja na wewe huko peponi. Faqala, akamuuliza aw ghaira dhalik, hutaki chochote kingine ila hicho tu umeshikilia? Akaambia naam, huwa dhak, hilo tu. Akamjibu Mtume sallallahu alaihi wasallam, fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, yani nataka ujitahidi usujudu. Fa'inni ala nafsika bikathrati sujud, alaika bikathrati sujud, inakupasa usali sana, usujudu sana. Naam, hiyo ndio maana ya nini ya sujud, thawabu zake na umuhimu wake na namna gani inaweza kukupaisha na kupinua mpaka ukafika kufufuliwa na ukawa pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naam, asujud, asijda. Sijda ipi basi? Asijda, asajda allati yahdhuru fiha qalbuk, yahdhuru fiha qalbuka, ile sijda ambayo inahudhuria moyo wako unahudhuria. La tarfa minha ra'saka hatta tasudda jua ruhik, usije ukainua kichwa chako katika sijida hii mpaka uishibishe roho yako, nafsi yako, moyo wako upate utulivu. Hata tasudda jua, uzibe kabisa njaa, uondoe njaa. Njaa nini? Ya roho, ni chakula cha roho sijida. Tilka asrar allati fi sadrika, zile siri zilizobakia katika kifua chako, siri zako kifuani mwako. Tilka alasrar allati fi sadrika anthurha ala sijadatik, zitawanye tawanye, uzimwage mwage katika sijida yako, katika msala wako. Law arifta man ta'bud, lau kama ungelijua unayemwabudu ni nani, lashtakhta an tasjuda, basi ungelikuwa na shauku kubwa na hamu kubwa ya kusujudu kila mara. Basi umjue unayemwabudu unayemsujudia ni nani. Lashtakhta an tasjuda, ungelikuwa na shauku na hamu na jitihada kubwa ya kusujudu. Watutila fi sujud, na sijida yako ukasujudu kwa muda mrefu. Anta fi nadhari nnas tahbut, anta fi nadhari nnas tahbut, kwa macho ya watu namna wanavyokuona kama kwamba unajiangusha chini kwenye ardhi, unakiweka kipaji chako kwenye ardhi. Walakinaka fi lhaqiqa tas'ad, lakini ukweli wa mambo hasa wewe unapaa. As-sujud jabhatun ala al-ard wa qalbun fi as-samaa. Naam, as-sujud jabhatun ala al-ard wa qalbun fi as-samaa. Kule kusujudu basi ujue kipaji chako tu ndio chenye kwenda kwenye ardhi, lakini moyo wako unapaa juu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amesema katika aya ya mwisho ya Sura Fath, baada ya kutaja Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddau 'ala al-kuffar ruhamau bainahum, anasema tarahum sujadan ruk'an, utaona wakisujudu na wakirukuu. Simahum fi wujuhihim, alama zao zimo katika nyuso zao, katika vipaji vyao, katika nyuso zao. Min athari sujud, athari inayoacha, alama inayoacha katika kusujudu sana.
Waona uso unang'ara, uso unaong'ara, ule uso unamsujudia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mara nyingi sana. Simahum fi sujud, simahum fi wujuhihim min athar sujud, sio simahum fi dhuhurihim, katika mabega, magoti, migongo yao, za kuchoka na kutaabika sana. Dunia inamchezesha mtu ngoma, dunia inamhangaisha mtu, lakini sujudu hupatikana raha. Wewe unajua kwamba binadamu akisujudu basi shetani anakimbia na huku analia, anasema hii shetani, ya waila, ole wangu, umira ibnu adam bisujud fasajada falahu janna, ameamrisha binadamu asujudu, basi naye anaipata pepo. Wa umirtu bisujudi, na mimi nimeamrishwa kusujudu, fa abaitu, nikakataa, falia nar, mimi nitakachokipata ni moto tu. Hebu fikiri unaposoma Qur'ani ukakuta aya wasjud waqtarib au wayakhiruna fil adhqani yabkun wayaziduhum khushu'a, ukasujudu ukasema sajada wajhi, umesujudu uso wangu, lilladhi khalaqahu, yule nimemsujudia yule aliyeumba uso huu, washaqa sam'ahu wa basarahu, akampa masikio na macho, bihaulihi wa quwwati, kwa uwezo wake na ujuzi wake na kila kitu chake Allah subhanahu wa ta'ala. Fatabarakallah, fatabarakallahu ahsanul khaliqin, ametukuka Allah alikuwa mbora wa kuumba. Na wakasema arwa'u ma fi sujud, uzuri ulioje ulikuwemo katika sijda, kwa sababu wewe innaka tahmisu fi udhuni al-ardh, unakaa ukinong'oneza nini masikio ya ardhi, fayasma'uka man fi samaa, unanong'oneza kwenye masikio ya ardhi, lakini anayekusikia aliyekuweko mbinguni. Sijda badala ya kukupeleka chini kwenye ardhi, imekuwa sijida ile ni kama ngazi inayokupandisha kwenda mbinguni. Allahumma rzuqna sujuda alqalbi ma'a aljasad, ewe Mola uturuzuku sijida ya moyo pamoja na kiwiliwili. Ya Rab, sajadtu laka, ewe Mola mlezi nimekusujudia, wa ana lam arak, na ilhali mimi sikuoni. Wadautuka wa ana lam arak, na nimekuomba katika sijida yangu na ilhali sikuoni. Wastaantu bika wa ana lam arak, na nikakutegemea na kutaka msaada wako na ilhali sikuoni. Fa ahsin liqai, iboreshe kuboreshe kule kukuona kwako, sikutapoonana na wewe, kukutana na wewe, ijalie iwe njema. Fa ahsin liqai bika hinama arak, siku hiyo ambayo nitakayokuona. Fa inna alqalba, wanasema moyo, idha sajada iqtarab, unaposujudu basi unakurubia, wartafa, na unapaa. Wasjudu waqtarib, sujudu na ujisogeze kwa Mola wako. Allahumma ij'alna wa iyyakum min ashabi sujudi alqalb. Amin, amin.